Vipi tuelekeze sehemu ya kumwaga huu mchanga?
Tripu 10 nimempeleka tripu 10.
Shida kubwa ni gari hiyo yangu.
Vitu vipo katika vyombo vya sheria.
Tuelekeze sehemu ya kumwaga mchanga.
Nataka nini tena?
Vipo katika vyombo vya sheria. Hawa watu wamekamatwa, kama wanaonekana wao wameonewa, tutakapoenda katika vyombo vya sheria itaonekana wameonewa. Mimi nitachukuliwa hatua kwa kuwaonea hao.
Uweze kuchukuliwa utaji na hatua bana. Wewe utakuja kuchukuliwa kwa sababu wao ndio unapoteza muda.
Nisichukuliwe hatua kwa sababu gani? Mimi kwani kuna mtu yuko juu ya sheria?
Basi kama vipi tuelekeze sehemu ya kumwaga huu mchanga.
Oya. Wacha wachukue maturubai, nenda maturubai, wacha watu kule maturubai.
Hakuna mtu anakuwa anajua sheria.
Alafu wale maturubai ndio wataipeleka kama mahakamani au wapi?
Hawa viongozi hapa tuishi kwa raha, tunaishi kwa shida kwa ajili yako.
Si basi.
Asante kama mnaishi kwa shida, na mimi ndo ninavyotaka hivyo.
Leo unasema unatupiga picha ovyo rafiki yangu, unasikia?
Barabara tumekuta barabara ilikuwa haifai, tumetengeneza sisi,
Sio unapiga
Ah, hivyo mimi ndo ninavyotaka.
upewe uchaguzi vizuri.
Kama mnaishi kwa shida kwa ajili yangu, basi mnitoe, sipo kwa ajili ya kusimamia wananchi.
piga watu. Yaani tunakuwa kama tunanikana wananchi, angalau
Barabara
Mnitoe,
vizuri.
yaani ulikuwa barabara tumetengeneza kwa ajili yako barabara hapa.
mnitoe, mnitoe.
Umechukua uongozi vizuri kwa ulaini.
Na tutakutoa kwenye uchaguzi ukifika tunakutoa tu.
Sawa,
Bado unatusumbua tena uende
Kwani watu sitaki kuile
hakuna
tufanye kazi.
bwana?
shida.
Sasa udongo uliokaa pale basi tuambie tupeleke wapi ule udongo?
Hakuna shida, wewe si utanitoa.
Tukupeleke wapi? Tukupelekee. Udongo ulioko pale tupeleke wapi?
Nikikamatwa hakuna shida, utanikamata.
Tumechimba tumekosa gari kuweka.
Kwani kuna tatizo? Nyinyi si hamjafanya kosa lolote.
Tukupelekee wapi? Naomba niambie tukupelekee
Sasa kwani
Sasa mambo sasa wamekamata hii gari.
wapi huo udongo? Tukupelekee uko pale imedundika. Tupeleke wapi?
Wamekamata gari ni dhamana. Gari iko hapa ya mamilioni ngapi? Sasa wateule wale watu.
Eti tuko hapa hapa tuje tufanye kazi ya watu bana.
Sasa unapiga wale watu pamoja na gari.
Kazi imesimama.
Hiyo sheria ipo.
Kama kushika gari tunashika gari.
Sheria gani tu?
Chukua namba ya gari, sisi tufanye kazi pale.
Nimekwambia hivi, we mzee, nimekwambia hivi, kama unaona mimi nimekosea sheria.
Sio wewe mzee, sio wewe mzee.
Kiongozi bana.
Mimi nakueleza ukweli.
Kama unaona nimekosea sheria na wewe unajua sana sheria, polisi si ndio sheria?
Sasa peleka maturubai. Wacha wapeleke maturubai.
Sawa. Kwani kuna tatizo gani?
Wacha wapeleke. Halo, usinipige picha. Samahani sana.
Na hiyo gari utailipa kwa muda uliosimama mpaka sasa.
Umenielewa? Samahani sana.
Sawa, taarifa mimi kama kuna nini nitapiga.
Msinipige picha hata mara moja. Na nisione picha yangu hii.
Mzee huwezi kuvunja hii kama
Mzee, mimi nipo kazini.
Namwambia hivyo si mwandishi wa habari.
vunja. Naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata hii ya Kijichi. Na leo kwanza na huzuni kidogo kwa sababu eneo hili ambalo tupo hapa, nadhani mnaona huu mchanga tumeukamata kwa vibarua ambao wanafanya kazi CRJE, kampuni yetu ambayo inatengeneza barabara, stendi ya basi na vitu mbalimbali katika kata yetu ya Kijichi. Ndio hao wanachukua mchanga na magari yale ya kampuni wanakuja kuuza kwa watu binafsi maeneo ya huku juu. Hii leo ni mara ya pili. Mara ya kwanza niliwakamata eneo hili hili na nikawasamehe, lakini leo mara ya pili nimewakamata tena. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatupa pesa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali, lakini miradi hiyo haifanyiki ipasavyo. Hii ni kwa sababu ya baadhi ya watu ambao sio waadilifu, lakini pia inachosikitisha ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo vitu hivyo ambavyo vinafanyika kimsingi vinasikitisha sana, na nimewakamata. Baada ya kuwakamata nimewapeleka polisi, na hii hatua sasa ili hatua zingine ziendelee kufuata. Na niliwahi kusema siku moja kwamba hii ni miongoni mwa changamoto ambayo katika kata yetu hatuna vijana ambao wanafanya kazi kutoka katika kata yetu. Tungepata hao vijana ambao wanafanya kazi, wasingekuwa na uthubutu wa kuiba michanga au malori au masimenti ambayo yanatengenezea barabara pamoja na masoko kwa ajili ya kujinufaisha wao binafsi. Wangekuwa wanaogopa na kuona kwamba hili ni swala ni la kwao na wangelifanya kwa imani yote kubwa. Lakini sasa hawa watu ambao wanatokea mbali, sehemu mbalimbali, wamekuja huku wanafanya kazi, wafanya kazi zao kwa uadilifu, wanatumia magari yale ya serikali kwa ajili ya kujinufaisha wao binafsi. Na mimi leo nimewakamata kama diwani. Nataka nioneshe mfano na niwaambie wengine kwamba kata ya Kijichi ni kata ambayo ipo makini na watendaji wake wako makini sana. Katika hili hatutoweza kukubali. Mheshimiwa Rais ametenga pesa nyingi sana. Tuna takriban ya bilioni 42 kwenye kata yetu ya Kijichi. Lakini tunaona changamoto ziko nyingi sana. Mtu anachukua simenti kwa ajili ya kujengea barabara lakini anauza. Mtu anachukua simenti kwa ajili ya kujengea soko anaiba anauza. Mtu anachukua michanga ambayo inachimbwa kwenye eneo letu ambayo tulikuwa tunatarajia ijengee barabara zetu kwa kiwango kizuri, wao wanakuja kuuza kwa watu binafsi kama hizi. Kwa hiyo sisi tumewakamata, lakini pia hata muda mwingine tukiwaambia hawa kandarasi watugee tu mchanga kwa ajili ya matumizi ya shule au matumizi yoyote yanayohusu serikali, hawakubali na wanakataa, lakini wanatumia magari hayo hayo kuuza hizi bidhaa kwa watu wengine wa binafsi. Kwa mimi kama diwani, hili swala kwanza nimelikemea, lakini pia sijalikubali na wala siwezi kulikubali na nitaendelea kulishughulikia kama sheria zinavyotaka.
Naitwa Loveness Gabriel, ni mkazi wa Mtoni Kijichi. Najishughulisha na biashara ya kuuza tofali na mbao. Ila kuna shida moja imetokea kwenye eneo langu la biashara. Kuna watu wameniletea bidhaa ambayo haijulikani au haina uhalali. Kwa hiyo nimefuatwa ili kutoa hayo maelezo kwamba ni bidhaa hiyo inatoka kwenye maeneo gani na ya nani na nini, mazingira kama hayo.
Hiyo bidhaa unaiongelea ni bidhaa ya aina gani?
Mchanga.
Mchanga ambao unasemekana umetoka wapi?
I don't know wapi umetoka, mimi nimeagiza tu mchanga. Kwa hiyo aliyeleta katoa wapi ndo sijui.
Na unamfahamu vipi huyo mtu alokuletea? Au yeye alijitambulisha vipi mpaka kuja kwako?
Ni mtu Aliniambia tu kwamba anauza mchanga, na kwa sababu alinikuta nafanya biashara ya tofali, kwa hiyo akaniambia anauza mchanga, ila sikujua anatokea wapi.
Na wala hukumuhoji kudadisi kujua unatoka wapi?
No, sikumuhoji.
Na imekuwaje mpaka umefika hapa sasa hivi? Maana ni mazingira ya kituo cha polisi.
Inaonekana kwamba mahali anatoa mchanga sio sehemu sahihi. Ni mchanga wa serikali. Kwa hiyo amekuta na diwani, ndio diwani amemhoji, ndio maana nimekuja kutoa ushahidi.
Na amekutwa maeneo gani?
Maeneo ya Mtoni Kijichi kule juu.
Juu. Ambapo ndio biashara hiyo ilikuwa inafanyika sasa. Na kidhibiti kilikuwepo.
Amekuta mchanga pale, amekuta gari inashusha mchanga.
Gari ambayo ni gari binafsi au gari ya kampuni?
I don't know, nafikiri ni ya kampuni. Mimi nimeona gari tu, kwa hiyo ni ya binafsi au ya kampuni. Sijui.
Na katika hiyo gari kulikuwa na nani na nani?
Kulikuwa na dereva na kijana mwingine ambaye ndo alikuja kuniambia kwamba ana mchanga anauza.
Ni mawasiliano yenu mlianza kipindi gani? Ni siku za karibuni au mmeshafanya biashara tena mara nyingine?
No, ni siku za karibuni tu. Baada ya kupita akaona site, akaomba kuniletea mchanga. Nikamwambia kwamba nina shida na mchanga, akaniletea mchanga.
Mimi Omari, kazi yangu dereva. Tumefika asubuhi,
Dereva wa kampuni gani? Au
dereva wa CRJ. Nimefika asubuhi, kazi yangu ni kupangiwa kazi, chukua gari hii twende ukafanye kazi. Kwa hiyo nimetoka kwenda kufanya kazi, kupakia hiyo michanga michafu iliyokuwa hapo. Kabidi niwaulize mabosi wangu, akanambia chukua mtu huyo hapa, yeye atakupeleka kwenda kumwaga. Kwa hiyo tumeondoka tumekwenda kumwaga. Matokeo yake amekuja diwani anasema kuwa mimi nauza mchanga. Kwa hiyo mimi sielewi chochote, kazi yangu mimi ni kazi yangu dereva. Napoambiwa beba mzigo huu twende sehemu fulani, napeleka, nageuza, narudi, sababu ndo kazi yangu ya kila siku kufanya kazi kwenye kampuni ya CRJ.
Na huyo mtu ambaye ulikabidhiwa uende naye ni nani? Ni mfanyakazi wa kampuni hiyo hiyo?
Yupo ndio mfanyakazi wa kampuni hiyo na tuko naye.
Kwa hiyo na ni mara ngapi mnafanya shughuli hii kupeleka mchanga huko ambapo mmekutwa leo?
Hizi ni kazi ambazo michanga michafu tunachukua kila wakati, na mimi kazi yangu nimechukua hapa leo, ni siku yangu ya tatu kufanya kazi.
Siku yako ya tatu. Kwa hiyo ni mara ya tatu mnapeleka mchanga.
Sio mara ya tatu kupeleka pale, yani ndani ya hii kampuni kufanya kazi hapa.
Sasa. Na huo mchanga mnapotuchukua, mnapoutoa huo mchanga mchafu unaosema, mnaupeleka wapi?
Sehemu zozote tunazoambiwa tupeleke na au mafomen, sielewi sehemu tofauti tofauti. Ziko sehemu ambazo unatumbukiza hasa kwenye mashimo, wakati mwingine unaambiwa tupa hapa. Sasa mimi kazi yangu ni kushusha na kupakia, na ninapakiliwa, sio napakia mwenyewe wala sio naambiwa chukua mchanga kapeleke katupe sehemu fulani. Mimi kazi yangu lazima niambiwe kuwa twende sehemu fulani kafanye hivi, twende sehemu fulani peleka mzigo huu. Mimi kazi yangu ni dereva.
Na kwa hiyo kwa siku ya leo maagizo yako yalikuwa yapi kwamba utoe mchanga upeleke?
Maagizo yangu twende tukafanye kazi, tumechukua mchanga huo mchafu na ndio tumepeleka hapo tulipopeleka. Kwa hiyo mambo mengine siyafahamu.
Na ndio maagizo mliokuwa mmepewa kupeleka hapo mlipopeleka na mlipokutwa.